Vitengo vya usimamizi wa fuo za bahari katika eneo lote la pwani vimehimizwa kushirikiana katika upanzi wa mikoko na vile kusafisha fuo za bahari kwa lengo la kuboresha mfumo wa ikolojia na mazingira ya baharini. Akiongea wakati wa shughuli ya upanzi wa miche ya mikoko kwenye kingo za mto Junda huko Mombasa, iliyoandaliwa na halmashauri ya ustawi wa pwani kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii, ambapo miche ya mikoko 1,000 ilipandwa. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mzee Mwinyi alisema kuwa jamii nyingi za pwani zinategemea uvuvi kama kitega uchumi na mikoko itabuni mazingira bora ya uzalishaji samaki na hivyo kuboresha maisha ya wavuvi.
Tunaomba BMU zingine ziige mifano hii ili iweze kusafisha mazingira yaliyoko katika bahari hizi zetu, kwa sababu bila mazingira masafi hatutapata samaki. Bila kupanda hii miti ya mikoko katika maeneo ya bahari, samaki hatutapata, na tusipopata samaki, kitega uchumi chetu katika maeneo ya pwani inaenda chini, na haiwezekani sisi tuko maeneo ya pwani hatuna uvuvi, hauimarishi ama maduka ya samaki ni kidogo kuliko zile tunazoziona za bucha. At least tunataka tupate huu uvuvi na hichi kipato kenye kinatoka katika bahari kimeweza kustawisha, ili hao vijana unaona nyuma yangu wapate makazi.
Mikoko ikiwepo ndo katika area ambazo samaki wanazaa hapo. Kwa hivyo tunahamasishana kama wavuvi kuhakikisha kwamba tupanda mikoko mingi iwezekanavyo, ili tuhakikishe area za mazao ya samaki tumeongeza.